Akikabidhi vifaa hivyo kwa mbunge wa jimbo la Chalinze, mwakilishi wa kiwanda cha Sayona, afisa mwajiri Godlove Mgwamba amesema kutokana na ugonjwa huo wameona ni vyema kupeleka misaada hiyo ili wasaidie wananchi katika sehemu muhimu. Aidha, Mgwamba ametoa rahi kwa wazazi kuwakinga watoto wasiweze kudhurura ovyo mitaani ili kuepusha maambukizi ya ugonjwa huu.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa kampuni mama ya Motsan Group ambayo inaongozwa na Bwana Subash Patel, nipo hapa kukabidhi kwa Mheshimiwa mbunge hivi vichache kama mabati, na kwa haraka pia, maana tumepatwa na janga hili ambalo kila kona tunalihubiri, kila kona tunalieleza, tukaona tutengeneze haya masimu tenki madogo muhimu kwa ajili ya kuweka kwenye maeneo muhimu, maana sasa hivi dunia inaelekea kusimama. Kama tutakwenda, hatuwezi kwenda kuabudu, hatuwezi kwenda makazini. Angola wamefunga viwanda, ina maana kwamba kazi hakuna. Sasa kwa sisi Watanzania ambao yani mwingine usipotoka basi siku hiyo ni balaa. Kwa kweli tuna kila sababu ya kupiga goti, kila mmoja kwa imani yake, hata asiyekuwa na imani, lakini kuna kitu anakiamini. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuepushia na hili janga, na vile vile hata kwa lengo la serikali kufunga mashule, kwa mtazamo wangu nafikiri sio ule msongamano, bali pia hata watoto wale wanakwenda kukutana na nani mtaani hatujui. Lakini rai yangu kwa sisi hapa wote ni wazazi, tujitahidi tunapozungumza na wazazi wenzetu, tukiwa ni walimu, tukiwa ni baba na mama kule nyumbani, ni kuwakinga watoto kuzurula ovyo.
Akipokea vifaa hivyo, mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete amesema kwa sasa serikali ipo katikati ya mapambano ya ugonjwa wa corona na hivyo kuwataka wananchi kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya. Aidha, mbunge amepokea mabati 1000 na kuyagawa 600 kwa halmashauri na mfuko wa jimbo umebakiwa na mabati 400 ambapo ameyagawa katika shule mbalimbali za halmashauri hiyo pamoja na msikiti na kanisa ili kuweza kusaidia katika ujenzi.
Serikali yetu ipo katikati ya mapambano ya ugonjwa wa corona, na katika kufanya hivyo wadau mbalimbali wamejitokeza kusaidia, lakini pia sisi kama halmashauri ya Chalinze kwa namna moja nyingine tunaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kuangalia afya zao, lakini pia kusikiliza maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu wa afya na maelekezo yanayotolewa na serikali yetu ili kuweza kuepuka katika janga hili lililopo mbele yetu. Kama mnavyosikia, mimi sio msemaji wa serikali, lakini ni ukweli usiofichika kupitia taarifa zilizo rasmi za serikali kwamba maambukizi yanazidi kupata kasi katika nchi yetu. Sasa kupitia wadau kama mnavyojua tumeweza kushawishi tukaweza kupata mabati yasiyopungua 1000. Na katika mabati 1000 yale, katika kuunga mkono juhudi zinazoendelea kufanywa na serikali, tumewapatia halmashauri bati 600. Bati hizi 600 ni kwa ajili sasa ya mkurugenzi na wataalamu wake katika maeneo husika ambayo tumeyalenga waweze kupanga nini ambacho kinaweza kufanyika. Sisi kama mfuko wa jimbo tulijibakishia bati 400 ambazo zinaenda kuchanga katika maeneo mbalimbali.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze Amina Kiwanuka ameshukuru kupokea misaada hiyo ambayo itawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kujikinga na ugonjwa wa corona na mabati waliyopatiwa kuwasaidia katika miradi yao ya ujenzi.
Ilikuwa faraja kwangu baada ya kupata taarifa kwamba tumepewa vifaa hivi, mabati 600 na vifaa vya kutakatishia mikono, matenki 9 pamoja na ndoo pamoja na mabeseni na kama mnavyoviona na stendi zake. Kabla sijamkaribisha Mheshimiwa mbunge, niseme tu hapa tumejumuika na wakuu wa idara mbalimbali ikiwemo afisa mipango, afisa elimu msingi.
Saidi Luambano, Mlimani TV, elimu kwanza.